Uzalishaji wa miwa na sukari nchini. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2020 uzalishaji wa sukari ulifikia tani 298,948.61 sawa na asilimia 86 ya lengo la kuzalisha tani 3,445,296 za sukari. Hata hivyo, uzalishaji wa sukari ulikumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa mitambo ya viwanda, kuharibika kwa mitambo, mlipuko wa ugonjwa wa vindungata wa njano na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali. Ili kukabiliana na upungufu huo, serikali ilitoa kibali cha kuingiza tani 40,000 za sukari kutoka nje ya nchi kwa kampuni nne za Kagera Sugar, Mtibwa, Kilombero na TPC ya Moshi mwezi Machi mwaka 2020. Kikao cha pamoja na wawakilishi wa wazalishaji, serikali, TRA na bodi ya sukari kilichokaa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa pamoja tulikubaliana kuwa bei ya sukari haitapanda kwa sababu gharama zilikuwa ziko chini. Hata hivyo, kumejitokeza na mambo yafuatayo: kuchelewa kuingia nchini kwa sukari kutokana na tatizo la COVID-19, baadhi ya wanunuzi kuficha sukari, nayo limekuwa ni tatizo sugu sana, hasa wale ambao sio waaminifu. Lakini kutokana na hali hiyo, wizara kupitia bodi ya sukari, baada ya kufanya uchambuzi wa kina na kwa kutumia sheria ya tasnia ya sukari sehemu ya 4 kifungu E kifungu cha 11A ilichukua hatua ya kutangaza bei elekezi ya jumla na rejareja ya sukari katika mikoa yote ya Tanzania bara na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Mheshimiwa Spika, labda nitoe kidogo tu kwa muhtasari, lakini baadaye nitaweza kufafanua. Mheshimiwa Spika, sasa hivi ni kweli kabisa katika maeneo mbalimbali kunaonekana kumekuwa na upungufu wa sukari, na hii inatokana kwamba meli nyingi ambazo zilikuwa zibebe huo mzigo na kuuleta zimekuwa zikifaulisha mzigo huo kwenye meli zingine. Kwa hiyo mzigo hauji kadri inavyotakiwa, umekuwa ukija kwa kiwango kidogo kidogo. Lakini nataka nitoe tu takwimu kwa kifupi sana kwamba kuanzia tarehe 10 juzi mpaka leo tani ambazo zimeshawasili na ziko bandarini na nyingine zimeshatolewa tayari mpaka sasa hivi ni tani 4,000, na tani ambazo ziko njiani ni tani elfu karibu 21 ambazo zote zitaingia mwezi huu. Na baadaye, Mheshimiwa Spika, kwenye majumuisho nitaweza kutoa ratiba lini tunategemea kwamba sukari hii itaweza kuingia. Lakini kuna tani 500 ambazo zinaingilia kutoka kule Kasumuro ambazo zimetoka South Africa zinakuja kwa maroli zimeshafika. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na upungufu wa sukari hapa nchini kwa sababu sukari iliyopo inatosheleza. Mahitaji ya sukari kwa mwezi ni tani 35,000. Na hivyo ndio maana serikali ilipotoa tani uingizaji wa tani 40,000 tuliamini kwamba inatosha kwa sababu viwanda ilitakiwa vianze uzalishaji kufikia mwezi huu wa tano mwishoni, lakini bahati mbaya mvua bado zinaendelea kunyesha na ni kiwanda karibu kimoja tu kimeonyesha dalili kwamba kinaweza kikaanza uzalishaji mwisho wa mwezi. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kwa sukari iliyoingia na hatua zilizochukulia, sukari inatosha kabisa na hatuhitaji kuwa na upungufu wa sukari. Labda tu nihakikishie tu wenzangu wanaohusika wahakikishe hiyo sukari ambayo imeshafika wanaitoa na kusimamia usambazaji kwenda katika mikoa yote ambayo inahitaji sukari hapa nchini. Lakini jambo lingine tumekokotoa, Mheshimiwa Spika, bei ya sukari inayotoka nje iko kati ya shilingi dola mpaka inafika Dar es Salaam ni dola 350, mpaka nchi za mbali za Brazil ni dola 500. Ukikokotoa kwa hela ya Tanzania, sukari haitakiwi kuzidi bei tulizozitangaza. Na tumekaa jana chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na waagizaji wa sukari, hasa hivi viwanda waliohudhuria, wametuahidi kabisa kwamba bei haitakiwi kupanda. Hivyo katika sukari yote inayokuja itauzwa katika bei zile ambazo tulikuwa tumezizoea. Mheshimiwa Spika, naomba mazao ya bustani. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 4 uzalishaji wa mazao ya bustani umeongezeka kutoka tani Milioni 5,931,900 mwaka 2015 2016 hadi tani milioni 6,556,103 kwa mwaka 2018 2019. Thamani ya mauzo ya mazao ya bustani yakiwemo mboga mboga na maua nje ya nchi yameongezeka toka dola za Marekani milioni 412 kwa mwaka 2015 hadi dola za Marekani milioni 779 kwa mwaka 2018 2019.